Cha kwanza mi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa hivi niko vizuri, familia yangu, kambi yangu kwa ujumla. Niko najiandaa vizuri vya kutosha na napambano hivi karibuni. Kwa hiyo mashabiki wangu, mashabiki wa Tony Rashid kokote Tanzania wanaponisikia, ni muda sio mrefu tunarudi katika ringi. Kwa hiyo ni tarehe tutawatangazia ni lini na ni bondia gani atakuja. Bondia ni mkali, nafikiri watu wameshamuona, ni ana nyota 4. Maandalizi yako vizuri mpaka sasa hivi. Nafikiri itakuwa ni fight ya ubingwa wa WBA Africa, na ni fight ambayo ni moja ya ndoto ambazo nipo nazo, kwa sababu ndoto yangu kubwa ni kucheza na mabondia wakubwa. Ya mabondia wakubwa wenye nyota nyingi, mradi tu zaidi kuzidi kukua na kufika juu ambapo tunataka. Na malengo ni kufikia rank kubwa zaidi, ikiwezekana pale duniani sasa hivi mtu anakuwa hata kwenye namba 1, 5 bora, ya ndo target kubwa ambayo. Ni inanipa hamasa kubwa sana kuwa bondia namba 1 katika uzito wote na bondia moja katika uzito wangu, kwa sababu lengo la kila bondia ni awe ana rekodi nzuri na kuifikia namba 1, hii ndo lengo la kila bondia. Kwa hiyo ni inanipa hamasa kubwa na amini kana kwamba nitaweza nikafikia ndoto zangu. Kama nimeweza kuwa namba 1 Tanzania, inawezekana nikaja nikawa namba 1 hata duniani, kwa sababu sasa hivi kiAfrika mimi ni namba 3. Kwa hiyo nikiendelea kupambana, nikiendelea kukaza na wish na naamini siku moja nitakuja kuwa namba 1. Ya, wananipa motisha, nashukuru Mwenyezi Mungu na wananisapoti vya kutosha. Ya, wasichoke kunisapoti, waendelee kusapoti mabondia wa Tanzania. Mradi tu tuendelee kuitangaza bendera ya Tanzania kimataifa zaidi. Unajua unaambiwa siku zote hakuna kitu ambacho kinakuja kwa wepesi. Kwa hiyo ukitaka vitu vizuri lazima upambane na lazima upitie magumu. Umeona? Kwa hiyo kwa rank ambayo niliopo siwezi nikacheza na mabondia ambao wapo chini yangu. Kwa hiyo inabidi niendelee kutafuta mabondia ambao wako juu, mradi tuendelee kufikia malengo na nia ambayo tunaitaka, kwa sababu huwezi ukawa bora kama huwezi kukutana na bora zaidi. Mpinzani wangu kama nilivyokuambia, kana kwamba tunaangalia rank ambayo mtu yupo juu. Siwezi nikacheza na mtu wa chini wakati mimi nipo juu. Kwa hiyo naangalia ambayo wa juu wangu, mradi rank yangu ipande zaidi. Malengo ni makubwa sana, waniombee, tupambanie mazoezi, na lengo ni kubakisha ubingwa na kupambana vya kutosha. Ya, ni moja pambano ambalo linaweza likanipa chance ya kwenda kucheza mapambano makubwa, kwa sababu mkanda ambao nachezea ni mkanda wa WBA, na ni mkanda mkubwa. Kwa hiyo ukichezea mikanda kama WBA, WBO ni mikanda mikubwa ambao unaweza qualify kwenda kucheza mechi Marekani inakuwa ni kawaida. Japokuwa offers zinakuja nyingi sana za kwenda kucheza nje, lakini nafikiri wakati bado na tunaendelea kujifua vya kutosha, ila ikifika wakati mambo mazuri watayaona. Changamoto ni zipo, ndo kama hizo ambazo tunakutana nazo katika fight kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumeshavizoea. Siku zote katika kazi lazima kunakuwa kuna changamoto. Kwa hiyo baada ya changamoto kuja kama hiyo, japokuwa tumeivuka, ila sasa hivi mkanda upo, na mambo yametulia kama hivyo, ila tu kikubwa ni wanasema Historia mbaya inafutwa na historia nzuri. Kwa hiyo nimejipanga vizuri vya kutosha kwa ajili ya kuweka historia nzuri. Boxing ni inakuwa sana na Watanzania wanaijua, wanaifuatilia, wanaipenda sana. Kwa hiyo mbele zaidi boxing Tanzania itakuja kuwa ni zaidi ya hapa ambapo tupo sasa hivi, kwa sababu Watanzania sasa hivi wanaijua ngumi na wanaifuatilia, na wadhamini waendelee kujitokeza kama Azam hivyo wanaipush ngumi, umeona. Kwa hiyo ngumi inakuwa ni tofauti na zamani ambapo tulipotoka. Kitu ambacho napenda kuwasihi mabondia ambao ni chipukizi wanakuja na wanapenda kuingia katika mchezo huu, kikubwa ni kuwa na respect na kuwa na kujituma katika mazoezi, umeona. Ndo vitu viwili ambavyo ni muhimu sana, kuheshimu mchezo na kujituma katika mazoezi. Hassan Mwakinyo ni bro wangu na ni brother na mkubali, bondia mkali, na naweza nikasema kwa Tanzania yeye ni role model wangu. Ni jambo zuri na ni na furaha kusikia hivyo, kwa sababu Hassan Mwakinyo hamna mwenyewe ajui kana kwamba ni amehamasisha vipi ngumi mpaka kufika hapa. Unajua kipindi Hassan Mwakinyo ameenda kucheza kule Uingereza anashinda ile fight, alitupa moyo na morali mabondia wengi sana, ikiwepo na mimi nikiwa naamini kana kwamba mbona inawezekana, na mimi nilipokwenda nje nikawa nimeshinda. Kwa hiyo ni bro ambaye amehamasisha na ana mchango mkubwa sana katika boxing ya Tanzania. Kwa hiyo kama akitoka yeye nikifuata mimi na nalipokea kwa vizuri na ni jambo kubwa sana. Tarehe bado nafikiri tutawatangazia, ila kikubwa nachotaka kuambia mashabiki wa Tony Rashid, wa Tanzania kwa ujumla, nawapenda sana na waendelee kutusapoti. Sisi ni vijana wao hapa ambao tunapambania ndoto zetu, waendelee kutusapoti mradi tufikie ndoto zetu. Kama nilivyowaambia, historia mbaya inafutwa na historia nzuri. Kwa hiyo wajiandae kwa kupokea mazuri. Sasa hivi na mapigo mapya na nimefuga hasira nyingi sana. Yaani nimefuga hasira mpaka zinatoka zenyewe.